Naam, karibu mtazamaji.
Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusiana na uwekezaji katika huduma za umma sasa inaitaka halmashauri ya mawasiliano humu nchini CA kutumia mamlaka yake kushinikiza kampuni ya Telkom Kenya kulipa deni la shilingi bilioni 4.9 inalodaiwa na halmashauri hiyo.
Wabunge walimtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo David Mugonyi kueleza ni kwa nini halmashauri hiyo haiwezi kuzima mitambo ya Telkom Kenya ilhali ilikuwa na haraka kuzima matangazo ya televisheni wakati wa maandamano dhidi ya serikali.
They owe you a lot of money. We need not to go to Kenyans' pockets. You switch it off, be paid, they come back. Why you switched off media for Kenyans? Why are you not switching off telecoms?
Telkom offers the government of Kenya a very serious service, and they provide security-related services. So for that reason, and for the sake of national security, you cannot do switch off Telkom. So that's why we engage the National Treasury, we engage our parent ministry to be able to resolve this debt issue. Switching off Telkom could result into a very serious security matter.
Are you aware that Telkom was sold? Are you aware?
How will somebody come and buy Telkom Kenya with all these huge loans alongside? Is that really even making sense? There is more than meets the eye, Chair.